Hii ni Knews Habari.
Kwa mujibu wa maelezo yake, shughuli hiyo ameanza mwaka 2022. Lakini kimsingi alieleza kwamba yeye kazi yake anafanya pale kwa ajili ya kusaidia watu kufanya application za RITA na application nyingine. Lakini nadhani anatumia mwanya huo kufanya shughuli za kugushi vyeti mbalimbali. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo yake. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024, wakati tukiendelea na majukumu yetu ya kuhakiki waombaji wa vitambulisho vya NIDA, alikuja binti mmoja ambaye kitengo cha intelijensia kilimtilia mashaka kwenye nyaraka zake, na baada ya kumhoji ikabainika kwamba alikuwa na cheti cha kuzaliwa cha kugushi. Basi kitengo cha intelijensia ikiwa ni pamoja kwa kushirikiana na kitengo cha ulinzi na udhibiti wa mipaka waliamua kwenda kufuatilia kilipopatikana cheti hicho. Walifika eneo la soko Matola kwenye stationery moja inaitwa Liegio Enterprises ambayo iko kata ya Maendeleo jijini Mbeya, inayomilikiwa na Dynasty Muhoka. Hapo tulimkamata mtuhumiwa aitwaye Dismas Nziku ambaye ndio huyu bwana hapa, Dismas Nziku, ambaye ndiye aliyetengeneza cheti hicho cha kuzaliwa cha kugushi. Lakini pia tulimkuta akiwa na vyeti vingine vya kugushi. Tulimkuta akiwa na vyeti vya kuzaliwa vya kugushi, lakini pia tulimkuta na vyeti vya kugushi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Tulimkuta na leseni ya kufungisha ndoa ambayo nayo tumeendelea kuitilia mashaka, naendelea kufanyia uchunguzi wake. Tulimkuta na mihuri 6 ya taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, taasisi za binafsi na taasisi za kidini. Lakini pia tumemkuta na kompyuta 2 pamoja na printer pamoja na simu ambayo kimsingi ina mambo mengi sana na ndiye amekuwa akiitumia katika shughuli zake za kugushi nyaraka mbalimbali za serikali. Ndugu waandishi wa habari, suala hili linaweza kuonekana kwamba ni dogo, ila ni suala hatari sana kwa usalama wa nchi yetu. Nyaraka hizi zilizogushiwa huwa zinatumika kumpatia mtu vitambulisho mbalimbali vya nchi au nyaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na pasipoti, na vinaweza vikamfanya nyaraka hizo zikamfanya mtu kutambulika kama Mtanzania na kujipatia haki zote za raia wa Tanzania, ikiwemo kuchagua na kuchaguliwa kama kiongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tujiulize, kuna raia wangapi wa kigeni ambao kwa kutumia nyaraka hizi za kugushi wamefanikiwa kujipatia nyaraka za Tanzania, na wana nia gani wakati wanazitafuta nyaraka hizo? Idara ya Uhamiaji mkoa wa Mbeya haitavumilia hili. Tutaendelea kukusanya taarifa za kiintelijensia na kukitumia vyema kitengo chetu cha ulinzi na udhibiti wa mipaka kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na kugushi nyaraka za serikali wanabainika na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya ni kwamba unapokuwa unafanya maombi ya nyaraka mbalimbali za serikali, hasa ukizingatia kwamba huduma hizi kwa sasa hivi zinapatikana kwa njia ya mtandao, tafadhali sana usikubali kufanya malipo taslimu. Mtake anayekufanyia maombi hayo akupatie control number.
Ndipo ufanye malipo hayo na upate risiti. Aidha, kwa wale wamiliki wa stationery na wasisitiza wawe wanafanya usimamizi kwa wafanyakazi wao ili kuhakikisha kama shughuli zinazofanywa hapo ni halali kwa mujibu wa leseni walizonazo. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana.
Sisi kama kitengo cha usimamizi wa mipaka tutaendelea na zoezi hili. Hili zoezi halitaishia kwenye hii stationery moja. Tutaendelea kupita katika ma stationery mbalimbali ambayo wamepewa majukumu ya kuweza kufanya maombi haya ya hati mbalimbali kwa kupitia mtandao. Na tutapobaini kwamba wanatumia hizo nafasi walizopewa kwa kugushi nyaraka za kuwahadaa watu na kuwagushi nyaraka, basi tutaendelea kuwachukulia hatua kali na wote watapelekwa mahakamani na kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Kwa sasa hivi tunakamilisha taratibu za mwisho ambapo jalada litapelekwa kwa mwanasheria wa serikali na mmiliki huyu naye tutampata, tutachukua naye maelezo ambapo tutatumia ushahidi wote ule ambao utapatikana ili kuweza kuchukua hatua za kisheria mahakamani.
Hii ni K-News habari.